Naweza kusema moja kati ya habari kubwa na ilozua gumzo na kufanya watu wajiulize maswali ni kuhusiana na posti ya Harmonize. Harmonize leo ameweka wazi na kuonyesha kuwa ana mtoto wa kike mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7 anayeitwa Zuhela aliyezaa na mwanamke mwingine wa nje ya ndoa tofauti na Sarah. Hivyo Harmonize ameweka picha kadhaa kwenye peji yake ya Instagram zikimuonyesha akiwa na binti yake Zuhela, huku akisindikiza na kapsheni hii yenye ujumbe mzito sana. Kapsheni yenyewe ni hii, na nukuu: ukweli humweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani ama ni muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma, pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Nianze kusema tu, I'm so sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo naheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala linanitesa sana kwa muda mrefu hadi ikafikia pahala nikasema namwachia Mungu. Pamoja na wakati wake hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja duniani kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamee kwa kutokukupa huu umaarufu ambao nimepata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa natoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi wala haziwezi kujenga furaha pasipokuwa na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu alikuwa anahofia mahusiano ya mzazi ambaye sio mama yako. Moja, hakuna binadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai alamu. Tatu, anayenipenda kwa dhati ninaamini atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali wala kushuhudia damu yangu inateseka. You my world. Na kuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani haukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, bali ni kwa mipango ya Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na nitaendelea kujifunza mengi kupitia wewe. Alafu hapa ametag official Zuhela Konde Girl. Na nilishasema na nasema tena, I'm sorry my wife. Naamini utalipokea hili kama binadamu. Amen. Hiyo ndo posti kubwa ya Harmonize aka Baba Zuhela. Umeweza kuona vitu vingi ambavyo ameviandika Harmonize na imekuwa imewatokea watu wengi kwa kiasi kikubwa. Watu wengi wamekuwa wakiteseka sana na haya mahusiano ambayo unakuta mtu yupo kwenye ndoa, bahati mbaya au nzuri alikuwa amechepuka na kupata mtoto mwingine nje ya ndoa. Hivyo huwa wanahofia sana kuweka wazi kuwa wana watoto wengine kwa kuhofia mahusiano yao kuvunjika au ndoa zao kuwa na mitafaruko. Kama ulikuwa unafuatilia zaidi kipindi cha nyuma kidogo, kulikuwa kunaonekana hakuna mahusiano mazuri kati ya Sarah na Harmonize. Pengine inawezekana ni kwa ajili ya hili swala, na kama ulisikia kidogo ni kwamba nyuma kidogo ilikuwa kuna skendo kama Harmonize ana skendo kama hizi za kuwa na mtoto wa nje ya ndoa, lakini zilikuwa zimekuja kwa kasi na zikapungua. Lakini kwa upande wangu mimi nampongeza sana Harmonize kwa kuliweka wazi, kwa sababu watu tumeweza kujua, na ukiangalia Harmonize ni mtu maarufu, na kama alivyosema yeye kwamba pale mtoto wake Zuhela atavokuwa amefikia umri wa kujitambua na kugundua kuwa pengine baba yake hayuko proud na yeye, na baba yake pengine anamuuliza mama yake, hivi baba yuko wapi? Ndo anaambiwa baba yake ni maarufu halafu hayuko proud na yeye.
Inakuwa inamuuma sana. Kwa hivyo kwangu nampongeza sana Harmonize, na ukiangalia kwenye posti hii watu wengi sana wamempongeza Harmonize kwa kufanya jambo hili, na hivyo mimi mwenyewe nimefurahi na nadhani itakuwa jambo jema pia kwa Harmonize. Kwa hivyo anaitwa Harmonize Konde Boy aka Baba Zuena. Unaniambia nini ama una maoni gani mwana OYEZ TV kwenye hii trending now? Dondosha komenti yako hapo chini na pia usiache kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu zaidi. Asante, mimi naitwa Lorix Kadi, keep it up.